Mheshimiwa Rais, waheshimiwa marais wastaafu, Mama Maria, Mama Anna, Mama Salma, Makongoro, Madaraka, Chief Secretary, mimi ndio mdogo, nasema kwa niaba ya wazee hawa, tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa moyo wako wa ukarimu na upendo kwa kutupatia hawa ndege. Tulikuwa tunawatamani, lakini ukitoka nao ukafika nao Msoga pale, watu wanaweza kusema kwamba amepora. Lakini sasa ni rasmi. Lakini pia nikupongeze kwa uamuzi ule wa incubator. Sikukwambia yule msukuma umfukuze. Ila nilieleza tu masikitiko yangu, kwa sababu nadhani wakati ilikuwa ni wakati wa kampeni, Alikuja pale Ikulu. Sasa kulikuwa na tausi moja ametaga pale pale pembeni pale. Ametaga mayai mengi, lakini ametoa watoto hao wawili. Mayai yake zaidi ya 40. Lakini alipotoa watoto wale wawili akaondoka. Kwa mayai yamekaa pale. Ndio nikamwambia bwana, sasa haya mayai nimewambia wenzangu hapa tutafute incubator. Hebu tujaribu incubator tuone kwamba hivi tukiweka incubator si watakuwa wanatotoa hawa. Nikamwambia, I explain my frustration tu bwana, lakini ukizungumza anaingilia huku anatokea huku anaingilia huku anatokea huku, mzee tutafanya, usiwe na wasiwasi, tuko mbioni. Sasa mbio zile hazikwisha mpaka mimi nimefikia kuondoka. Nikamwambia kwa sasa na kuachia wewe umalize hizo mbio. Nakushukuru sana kwamba umefanya jambo kubwa sana. Jambo kubwa. Ni ndege wazuri. Wazuri. Sasa kama anataga mayai 50 anatoa wawili tu. Alafu kingine nilijifunza sana hawa ndege, the interesting, na kanga wako hivyo, tabia yao ni hii kwamba hawa wanapenda kulala juu ya miti, hawapendi kulala chini. Lakini akiwa na vifaranga yeye anaviacha pale chini, mwenyewe anapanda huko juu. Sasa kama asubuhi atakutana nao, hakukutana nao, ndio aliyewakuta ndio hao hao. Sasa sina hakika sisi huko Msoga pale na vicheche na nini kama watabaki wangapi, lakini hiyo itakuwa ni kazi yetu. Kwa niaba ya wazee hawa tumefurahi sana kwa wema wako na ukarimu wako na kutukaribisha hapa na kuona haya mambo mazuri yaliyotokea hapa. Hey, sasa mna ofisi kubwa, tumeingia pale, imekuwa mahali pa kupokelea wageni. Nikamuuliza Chief Secretary, sasa cabinet mnafanyia wapi? Akaniambia tuna jengo lingine utakwenda kuliona huko. Huko hatukuingia huko, hatuna huko, huko tunakuachia mwenyewe, endelea na shughuli zako. Lakini kwa kweli well done. You've done well.